Huo ndio uhalisia.
Bana Kabwe, tayari mnyama ameweka hadharani jezi zake za msimu mpya.
Yeah.
Jezi zilianza kuvuja awali, maneno yakawa mengi sana. Na mimi hata jana nilipata bahati ya kufanya interview na Jayrutty. Kuvujisha kwa jezi za Simba na uzinduzi wa jezi za Simba umeuona. Picha gani imekupa taswira ama taswira gani umeiona baada ya mapokezi ya jezi, lakini awali jezi zinazo pia zilivuja?
Kwanza kabisa waliovujisha jezi za Simba Sports Club wamepata aibu mpaka hivi sasa.
Naomba turudie tuiweke kauli sawa kwamba
Waliovujisha jezi za Simba kwa lengo baya la kusema kwamba labda zidorole wamepata aibu. Kiukweli kabisa Simba hawajatoa matambara, wametoa jezi.
Kwamba
Kuna baadhi ya timu zimetoa matambara, ila mnyama Simba Sports Club ametoa jezi. Unajua kwenye miaka ya hivi karibuni hapa katikati hapa Simba Sports Club na vilabu vingine walikuwa wanatoa jezi ambazo kiuhalisia zina low quality. Yani quality yake ni ya kawaida mno. Huo ndio ukweli. Simba naamini kabisa ameendelea kuwa role model wa vilabu vingi Tanzania.
Tuweke kauli sawa Simba.
Ameendelea kuwa role model wa vilabu vingi Tanzania. Simba Sports Club hajatoa jezi, si tu jezi. Simba Sports Club ametoa mtoko na jezi bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Honestly speaking. Yani hii siongei kinafiki, siongei kinini na nini. Tulikuwa tunazungumza kipindi kile jezi zilivyopigwa picha na simu za ovyo ovyo zile zikashusha quality na kadhalika.
Kweli.
Lakini mimi kaka nimejionea kwa macho yangu mwenyewe, nimezishika jezi za Simba hivi. Sibula vizuri eh? Kaka, Kariakoo mimi unajua mimi natembea sana, mimi naijua Kariakoo. Yani mimi ni ile, yani unaweza kuniambia mimi ni mtoto wa mjini, ile nasema mtoto wa mjini Kariakoo pote nakujua. Asikwambie mtu. Ile jezi haitengenezwi Kariakoo Mchikichini Dar es Salaam.
Jezi ya Simba
Haitengenezwi Kariakoo Mchikichini Dar es Salaam ama Kigamboni kwenye viwanda bubu.
bali inatengenezwa
Nakwambia ukweli. Jezi ya Simba Sports Club imetengenezwa Ulaya na material yake yana quality 100%.
Jezi ya Simba Kabwe
Haitengenezwi Kariakoo Mchikichini wala viwanda bubu vilivyopo wapi Kigamboni.
Kigamboni bali
Sijui vizuri eh? Jezi ya Simba Sports Club imetengenezwa kweli Ulaya na sio vile viwanda vya China vilivyopo wapi Kariakoo. Kwa sababu kuna jezi ambazo mimi ni mpenzi wa jezi. Mimi navaa sana jezi.
Of course.
Na jezi za kila timu, sijui utaniambia nini. Kasoro tu jezi za Simba na Yanga kwa sababu ya nongwa, kwa sababu watu wa Simba na Yanga wananongwa. Sijui vizuri eh? Kaka nakwambia ukweli. Kariakoo mimi nanunuaga jezi pale. Sometimes jezi inashuka bei mpaka shilingi 8,000. Ndio aina ya material ambayo inatumika kutengeneza jezi za Simba Sports Club na Yanga pamoja na vilabu vingi vya Tanzania katika miaka ya hivi karibuni. Lakini unakuta ile ile jezi kibongobongo inauzwa hapa shilingi 50,000, 40,000 na watu wanafanya nini? Wananunua. Ila safari hii Simba wamefanya mapinduzi kwenye eneo la quality ya jezi. Yaani ukiangalia ile ni mafuta mafuta, yani ukigusa hivi jezi ya Simba ni mafuta mafuta, yani inavutia. Sio vizuri. Achana na muonekano, ubora kama jezi, kwa sababu kuna watu wengine wanachezea nguo za mpira. Kwa sababu kuna nguo za mpira na jezi. Simba Sports Club sio nguo za mpira, ni jezi za mpira na mtoko wa taifa.
Kabwe ni kama unatupa vijembe kwa klabu fulani hivi.
Hapana. Hapana. Sasa kama wao wametengeneza hayo matambara au wametengeneza nguo za mpira na wakajihisi wao ndio wametengeneza hivyo, ni wao wenyewe. Ila binafsi mimi tangia nimeanza kushuhudia jezi za Tanzania zimekuwa zikitengenezwa Kariakoo Kongo ama viwanda bubu vya Kigamboni. Msimu huu Simba Sports Club wametengeneza jezi yenye quality kutoka barani Ulaya.
Kabwe, kabla tujazungumzia utofauti wa ubora za jezi za Young Africans lakini pia jezi za Simba. Jayrutty msimu huu amekuja na utofauti wa kitu gani? Jezi za Simba awali nyuma Sunderland lakini pia makampuni mbalimbali. Tuangalie utofauti wa Jayrutty msimu huu ndani ya jezi za Simba.
Utofauti wa Jayrutty ni kwamba Jayrutty ameamua kutokutudanganya Watanzania.
Jayrutty.
Ameamua kutokutudanganya Watanzania. Yaani hajawaibia wana Simba. Ile shilingi 35,000 Kwa bei ya jumla 40,000 mpaka 45,000 kwa bei ya kawaida. Ni sahihi kabisa. Jeruti ameenda kutengeneza jezi ambayo yenye material sahihi ya mtu kuvaa. Sio vizuri? Yaani ile unaweza ukaipeleka barani Ulaya, ukaichukua jezi labda ya timu yoyote ile Ulaya, ukailinganisha hii hivi, unapata quality ambayo hata kama itazidi kidogo sana. Yaani huo ndio utofauti.
Kwamba level ya jezi za Simba si za hapa Afrika.
Honest speaking, yani jezi za aina hiyo unaweza ukazipata Misri, kwa Al Ahly, unaweza ukazipata Mamelodi Sundowns, kwa sababu ndio wana makampuni hayo makubwa. Kaka, Diadora sio kampuni ambazo zinafyatua pale jezi Kariakoo. Diadora ni kampuni kubwa, ilikuwa inatengeneza mpaka jezi za timu ya taifa ya Italy.
Of course.
Mimi nitaka nione, je, hichi ni kweli? Lakini Jeruti bila unafiki, bila janja janja, amekuja kutuonyesha hichi alichokifanya ni sahihi, na kuhakikishia, kwa sababu Simba ni role model wa vilabu vingi Tanzania, na hawajaanza juzi wala jana. Simba ndio walikuwa waasisi wa matamasha haya Simba Day sijui nini, au mpaka sasa hivi anaenda mpaka Afrika Mashariki. Simba ndio walikuwa waasisi wa mabadiliko ya masuala ya kiuongozi. Sio vizuri eh?
Sahihi.
Simba Sports Club kwenye mtazamo chanya wa kufanya vizuri kimataifa mpaka leo hii Simba wameshika kwenye nafasi mpaka sijui ya 4, sio vizuri. Wao ndio walikuwa wa kwanza kufikiria hivyo. Simba Sports Club wameamua kwenda next level kutengeneza jezi zenye quality ambazo kiuhalisia na kuhakikishia kuanzia msimu ujao kuna watu wataiga
Utofauti wa jezi ama jezi mpya za Simba?
na timu zingine. Simba ni role model ambaye kashaasisi vitu vingi sana, na msimu huu katuletea jezi zenye quality, ubora, sio muonekano. Unajua watu lazima watofautishe kati ya muonekano na ubora.
Na ubora.
Simba ameleta jezi zenye ubora ambapo kiuhalisia mimi nakwambia kwa jinsi ambavyo watu walivyopuyanga kwa mwaka huu, sio vizuri eh? Na miaka yote iliyopita na namna ambavyo Simba alivyokuja kuwaletea darasa. Kaka, mimi na wewe tupo hapa, tuombe uhai. Msimu ujao watu wanaiga.
Kabwe, ni wazi jezi za Simba ni bora kuliko za Young Africans.
Sio tu Young Africans, jezi za Simba ni bora kuliko klabu yoyote kwa sasa Afrika Mashariki na Kati.
Rudia kauli yako, usije tukangatangata maneno hapa kwamba
Jezi za Simba Sports Club ni bora kuliko klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Sijui umeelewa vizuri eh? Nataka nifuatilie vizuri kuhusiana na Al Hilali na Al Merrikh. Lakini I trust hakuna jezi ambayo ina quality grade 1, ile material, yani material yake ukishika hivi kaka, ile jezi ukiifua haipauki, ile jezi ukiifua vinyuzinyuzi havitoki. Kuna jezi nimeona zimezuliwa juzi kati hapa, ukija ukiigusa hivi vinyuzinyuzi vimetoka, vinyuzinyuzi.
Jezi ya timu pinzani
Kuna jezi zimezinduliwa nyingi hapa katikati hapa, yani ukija ukiangalia vinyuzinyuzi vimetoka. Yale material ni sio material nani.
ni Young Africans, tusingatengate maneno. Kama ni Yanga tuwataje Kabwe.
Mimi ni sasa nakwambia, kwani kama na wenyewe si walizindua juzi kati hapa, nenda kaangalie material yake. Kwani iwe Yanga iwe material ambayo anatengeneza jezi, narudia tena kuambia ni ya kawaida ambayo kiuhalisia ukitaka kujua hiyo ndani ya miaka miwili mitatu kaangalie jezi ambazo walizozindua hapa katikati, walizozitoa wamevaa hapa nandi mashabiki wengi wa timu ya Simba na Yanga, kaangalie zimetoka manyoya manyoya, jezi mbovu.
Kabwe,
Huo ndio ukweli.
jezi za Yanga zime
Jezi nyingi sio tu Yanga, narudia tena, mpaka Simba wenyewe, mpaka hizi timu zingine walizozindua, ukiacha hizi jezi za Simba kuja hivi, jezi nyingi zilikuwa mbovu, yani ukivaa tu msimu mmoja, ukifua zinatoka manyoya manyoya au huku chini au kwenye kola zinajikunja, zinakaa kama vile mdomo wa mamba, sijui mla vizuri. Kwa kifupi, huwa matilio yake ni mabovu, wanatengeneza China, Kariakoo, mtaa wa Kongo ama viwanda bubu.
Kabwe, ni wazi tunaweza ukasema Simba yupo mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Young Africans.
5-0. Simba kalipa kisasi cha mabao 5-0 kwenye jezi.
Tuweke kauli sawa kwamba
Simba kalipa kisasi cha mabao 5-0 kwenye jezi, kwa sababu usisahau kwamba Young Africans ndo alikuwa kinara. Yani Yanga yeye ndo alikuwa anaongoza, yani alikuwa akikutana na hizi timu zenye level ya kati kwa haya material tu ya kawaida kawaida, Young Africans kwenye muonekano wa jezi zake alikuwa anawaburuza vibaya mno. Lakini msimu huu Young Africans ni kama vile Kwenye tuko shuleni. Yule mtoto alozoea kuwa namba moja. Sio vizuri eh? Katika wanafunzi watatu amerudi kutoka namba moja kuwa nafasi ya tatu.
Na profesa
Sio nafasi ya pili, nafasi ya tatu.
ya tatu. Kwa hiyo Kabwe, kwenye zile goli 5 ama kwenye ile dabi ya Kariakoo Simba aliyofungwa magoli 5 tayari ame scoreboard, ame level.
Hapana, ile ni uwanjani kwenye upande wa jezi. Sio nandi, mbona una nandi? Mpaka nimepiga chafe sasa. Yaani nakwambia hivi, kwenye upande wa jezi Yanga ndo alikuwa anaongoza, yani Yanga alikuwa mbabe. Ila hii comeback ya Simba msimu huu sio tu Yanga, Afrika Mashariki na Kati hakuna kugusa. Sasa ukija kwa Young Africans kwenye upande wa kufanya comeback ni chuma 5-0. Yaani kama ni uwanjani ni chuma 5-0.
Yaani Simba Yanga amepigwa bao 5 kwenye jezi Simba kampiga Yanga bao 5.
Vizuri mno. Yaani kwenye upande wa jezi, jezi hawagusi ubora wa jezi ya Simba Sports Club kwa msimu huu. Young Africans kama kuna nafasi mimi ningewaweka kwenye upande wa jezi, ubora na kila kitu, Young Africans hawatoboi nafasi ya kwanza, wanakaa nafasi ya mwisho.
Kwenye jezi ya Young Africans msimu huu Kabwe ni kama unaipiga dongo Young Africans jezi.
Nafasi ya mwisho. Sio naipiga dongo, si ndio naongea ukweli. Wewe unataka niongee siasa hapa au niongee ukweli? Mimi naongea ukweli. Simba msimu huu ameenda next level kuliko vilabu vingine vyovyote, mpaka Azam.
Kwamba ya
Azam ukiangalia jezi yao kwa muonekano ni mzuri, lakini yale material na ubora, Simba Sports Club ni namba moja, yani jezi yake ni namba moja.
Kabwe
Watu wakubali wakatae, ni namba moja. Huo ndio ukweli.
ni kama tayari Simba amewazidi Young Africans ndani ya uwanja hadi nje ya uwanja, kwa sababu nje ya uwanja tayari Young Africans amezidiwa. Hii inaweza ikatupelekea tafsiri hadi nje, hadi ndani ya uwanja Young Africans anaweza akadolola mwaka huu.
Simba ni klabu kubwa, inawezekana. Kwa nini isiwezekane?
Kwamba
Kwamba yani Simba kumzidi Young Africans is not a big deal.
tayari amemzidi nje ya uwanja.
Of course, yani kwenye jezi kamzidi.
Na mimi nazungumzia ndani ya uwanja msimu huu.
Yani huo ndio ukweli. Ndio nasema yani Simba kwa sababu ni timu kubwa anaweza kamzidi mpaka ndani ya uwanja. Why not? Simba kachukua ubingwa mara ngapi hapo wa ligi? Simba kafika mara ngapi kwenye mashindano ya kimataifa? Kwa nini asimzidi Young Africans uwanjani? Yani mimi Simba akimzidi Young Africans msimu huu uwanjani, kwangu mimi sio story kubwa, kwa sababu Simba ni klabu kubwa na ishamzidi mara kadhaa Young Africans. Ni kitu cha Simba inafanya uwekezaji.
Of course.
Sio bora vizuri. Kwa kwangu mimi naamini kabisa kwa namna ambavyo walivyojipanga Simba, kasoro yao ni moja tu, wanaanzishaga mambo ila kuendeleza yale mambo ndio inakuwaga ni shughuli. Yanga wakija kuiga, kwa sababu mimi sikufichi, moja kati ya kitu ambacho nawasifu Young Africans, huwa wanaiga kitu kizuri. Umeelewa vizuri eh? Young Africans huwa wanaiga kitu kizuri. Umeelewa vizuri? Kwa Yanga wakija kuiga huwa wanaiga kwa ukubwa wa namna yake na wanafanya vizuri zaidi kuliko Simba. Hilo mimi naamini 100% Young Africans wamekuwa hivyo mara nyingi na wamekuwa wanafanya kwa ubora, kwa sababu Yanga huwa kitu chao wanakifanya kwa ubora mkubwa sana na kwa ukubwa wa aina yake. Sio vizuri. Simba huwa ni waanzilishi, ila huwa kinachowashinda ni consistency. Wana viongozi wengi wajanja wajanja ambao mara nyingi huwa wanaanzisha vitu na wanakuja navyo vizuri, ila kuviendeleza kwa muda mrefu inakuwa ni ngumu. Tofauti na Yanga, wakikichukua kitu wanakichukua kiuhafidhina na wanakiendeleza kwa ukubwa wa aina yake.
Kabwe, tumechakata mengi sana ya kimichezo kuhusiana na Simba na jezi la Simba. Natumai huu mwezi tutaongea mengi sana ya kimichezo. Kwa leo mimi niweke nukta ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu Sigara.